Hi guys, mambo, mko poa? I hope mko poa. Welcome again to another vlog of day of my life. Yeah, how are you guys? Are you okay? Are you good? Leo bwana, nimekaa zangu chini. I was making this. I was making this. And I'm so sorry kwa sababu nilianza kutengeneza kabla ya kuanza kufanya vlog. This is another vlog. A busy day of my life. Kaenda huku na kule, karudi, and then we are here. Don't mind my hair. Nimesuka ili zikuekue sababu nilikuwa nimeclotch na zikawa zimekatika sana huku mbele, so yeah. Hili ni wigi la mteja wangu ambaye aliniambia nimtengenezee wigi, lakini nikaa nimechelewa sana kumtengenezea. Leo nikaona nipate free time and make this wig ya kubondi. Alitaka nimbondie wig and this is the outcome. Actually rasta nani nywele ambayo alinipa ni hii. Ngoja niwasogezee. Ni hii hapa. I think ni Darling, lakini yeye pia alishaitumia kwa sababu alishashonea once, alishafanya nywele ya kushonea. So, ameona hawezi kuitupa. You know, we are Africans, we are wabongo, sisi ni wabongo, kwa hiyo hawezi kutupa. Hatutupi kitu until kimeisha. Kama kijaisha, no. Nguo ikitoboka, imetoboka, haijachakaa, imetoboka, itakuwa tambarara deki mpaka itakapoisha. So nywele yake ndio hii alinipa. Asilimia kubwa, excuse me, asilimia kubwa nimeshaitumia kwa ajili ya kufanya installation ya hii nywele hapa, and the outcome is this, kutoka hapa mpaka hapa. Na nilikuwa na process ya kulipruni, nilianza na hapa mbele kupruni mpaka itakapokuwa sawa. I have my tools here, scissor kupruni pruni, na katika kubondi nimetumia bondi hii hapa. Sijui mnaona, kuja tufanye hivi. Nimetumia hii, mnaona kweli hivyo hivyo. Okay, nimetumia hiyo. Ngoja nimalizie hapa kulipruni, then tuende na ratiba nyingine.
Hebu weka mikono yako juu sasa, tuijaze nyumba hii na ibada.
Sababu ni kwa sababu nywele yake alishaitumia, kwa hiyo imekuwa ngumu. Nitaonyesha mfano hapa. Ngoja nichukue nywele ambayo imeharibika. Si nywele yake alishaitumia, imekuwa ngumu. Kwa hiyo nikipaka haya mafuta ya nazi like this, see, it's ruined. Yani imejikunja kana kwamba yani imekuwa ngumu. Kwa hiyo ili kulainisha natia mafuta ya nazi kidogo. Umeona inakuwa inalegea, eh? Umeona hata ukifanya hivi tofauti na nikichukua hii nywele yake hapa, hii ngumu, this one, let's find a piece one. Hii ngumu ambayo sijatia mafuta tena, ngoja nijifute, ambayo sijaitia mafuta. Umeona hii? Umeona nikiingiza kidole hapa like na struggle. Umeona? Umeona? Yaani ni ngumu. Ngoja nitie mafuta. Nikitia mafuta haya ya nazi. Umeona? Umeona? Yaani hata ile iliyojikunja yenyewe inatoka yenyewe. Umeona? Kwa hiyo that's why I'm using this one. Umeona? Nikitia mafuta nywele inalainika, zile ambazo ni ngumu zilizoharibika zenyewe zinatoka kiulaini kabisa. Umeona? Kwa sababu ya kutia nini? Mafuta. Na hapa ninafanya very gentle, yani nafanya taratibu, nafanya taratibu kwa sababu hii nini gundi wakati na bondi bado haijakauka. Kwa hiyo nikivuta kwa nguvu I may end up ruin the whole wig. Nywele yote inaweza ikang'oka kwa sababu bado haijakauka. Itakiwa nilipe kama dakika 5, 15, 20 mpaka hata 30 ili tu ile gundi ipate kukauka kwa sababu bado haijakauka. Ila mimi nimemaliza tu na kuanza kulihudumia. Umeona? Kwa nafanya gentle, ila itakiwa nivute ili kutoa zile nywele chafu, ila kwa kutumia haya inanirahisishia. So umeona kama hapa bado hapajakauka, in the middle here bado hapajakauka vizuri. Ahead adding this pink lotion kuifanya nywele ing'ae na iwe smooth. This one.
Jamani mambo, mambo kwa Yesu. Jamani raha,
Raha raha kwa Yesu.
Jamani safi, safi, safi kwa Yesu. Jamani shwari, shwari, shwari kwa Yesu. Jamani mambo, mambo, mambo kwa Yesu.
Soft free. See? Kwa sababu kama unavyoona nywele yake ni ya mawimbi. Umeona? Nywele yake ni ya mawimbi. Kwa kupitia hii soft free hapa tunaifanya hiyo nywele iendelee kuwa na mawimbi as always.
Haya wachungaji mbele, jamani tusonge mbele, wacheni malumbano, waimbaji tusonge mbele, mbele, injili iende mbele, jamani Yesu mbele, tunaenda kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, ai baba.
As you see, the wig is ready. We are done. We are done for this video. Done. Si ni kwa sababu limetumika hii nywele, yaani kila ukiprune unaona kama bado vile halikai mkaa. Next time nitajitahidi kuanza this process from the beginning mpaka kufikia hapa. Yes, we are reigning beauty. Staying beauty is a must. So there. How do you think, guys? Mteja wangu atafurahia au atachukia mteja wangu? Like the wig is here.
Hapo taziosha, sijali. Ni pesa, ni pesa inatafutwa, ni pesa. Tufanyaje sasa? Si nilivai. Let me try this one. Niliacha likauke. Ja tu nilisamea, unaona? Bado halijakauka. See? Ja nilisamea. Ningelijaribu kabla ya mteja. Saa ngapi? I'm very starving. I'm done making that wig. I'm sorry about that. Sababu jana nilikuwa nimenyoosha niende sehemu, but unfortunately sikuweza kwenda, so likabakia pale. Sorry, hiyo ni gesi inaunguruma in case you're wondering what is that. It's not a fan, ni gesi inaunguruma kwa sababu I'm making something to eat. Saa ngapi? Always on ka small phone. Saa 7. And I thought ingekuwa saa 8 au saa 9. Kumbe bado nywele zinawasha. Kwa nini nywele zikiwa fupi wakati unatonea zinawasha sana? I don't know about that.
Food is ready. The food is ready. Gonna. So guys, nimemaliza kula na I'm so, so full. Kwa hivyo ndo siku yangu ilivyokuwa. Karibu. Nani? Thank you. Ooh. Guess what? Guess what, guys? Yaani nilivyokuwa nataka kuaga, ndo mtu amekuja. Kweli ilibidi nisiage. Si ndio? Yaani naaga na mtu anaingia.
Wow.
Anyway, huyu ni jirani yangu ambaye tunakaa naye hapa. Yeye alikuwa anaenda shopping leo mjini. And I was like, naona uvivu, siwezi kwenda, lakini nina mahitaji, nahitaji. Nikamwandikia orodha ya vitu ninavyotaka and ameniletea. Wow. Sikuwa nataka vitu vingi hata hivyo. Ni vichache. Ni vichache. Ni vichache kwa sababu kama mlivyoona kazi nilikuwa nafanya leo kutengeneza wig, na kuna watu wengine ambao walikuwa wanataka niwatengenezee mawig, so nilihitaji rasta na mawiving, lakini pia kuna vitu vingine vya kwangu nilikuwa nahitaji. Kwa hiyo let's check. This kwa sababu nilikuwa nimeishiwa vitu vya kufanyia makeup, nikiwa nataka kutoka, yani na struggle sana vitu vya kufanyia makeup. Kwa hiyo sikuwa na hii, sikuwa na hizi zinaitwaje? Makeup na foundation blender. Foundation blender, makeup sponge. Kwa hizi hapa. Amepata blender mbili na all these are sponges of different colors. And this one. Yeah, nilikuwa hii pia sina. Nilikuwa tu pale nina contour na poda ambayo imeisha na foundation mbili ambayo ni ya mweusi na mweupe. So nilimwagiza akaniletea hizi poda. Actually napendaga hizi kwa sababu zinakupa wewe choice ya kuchagua. Kama unavyoona huku ni mtu mweusi anaweza akatumia hizi, mtu mweupe hizi hapa. I don't know about this. Naweza nikaforce kama highlighter, yes, wabongo kwa kuforce. Tunajua kuforce. So this is a cute. Na zina harufu nzuri. Oh, kama unataka makeup ya mocha unatumia hizi na zimeeleza. Wow. Good. This is good. See?
Another I got the Rastas. Hizi zote ni rastas. Rasta kwa ajili ya wateja wangu, kwa ajili ya customer wangu, customers, customers. Make customers happy. Wanaotaka mawigi. Hii ni sijui kama mtaona vizuri, yes. Kuna nyeusi na rangi kama ya udongo hiyo kwa pembeni kwa ajili ya kuchanganyia. Cute. Lakini pia yes, nyeusi ni kama same to this, eh? Yeah. Lakini hii udongo yake imefifia sana. Hii udongo yake inaonekana zaidi. Yeah. Nyeusi na udongo same to this, but they have small differences. Na hii ni vibration pia from Darling. Hii ni nyeusi, hii ni nyeusi tupu. And this, mimi napenda Darling. This is Darling too, ambayo yenyewe ni aina ya selfie ambayo huyu mteja alitaka, yeye alitaka wigi ya aina moja, ya rangi moja, na alipendekeza this color, udongo. Lakini pia kuna mteja mwingine, yeye alitaka hii. Huku tunahitaji ndio hii tunaita mazeruzeru, hapana, nywele ya mvi, yes. Yeye naye alitaka wig. Aha, yeye alitaka wig mfano huu hapa, lakini iwe alitaka wig ya hivi, lakini iwe ya mvi mvi, rangi ya mvi mvi. So nilimpatia anachokitaka, I guess. What left here? Let's see, let's see, let's see. Wow. These are mine concealer, pro concealers. Let's see. Asija kama amejichanganya, amenunua zote za aina moja. Tuzijaribu. Mie tena hata nikiwaga dukani nafungua fungua tu. Oh, za aina moja zote. See? Zote ni aina moja hizi. Ubaya ya kumwagiza mtu, lakini anyway. Lakini, yeah. Hazina tofauti, zote ni aina moja. So zote ni aina moja kaleta. Nafikiri tu atakuwa amejichanganya. This one, lashes. Lashes, lashes, lashes. Napenda kujipodoa mimi. Yes. These are lashes kwa ajili ya makeup. Nikifanya makeup nataka kuweka na lashes. I bought. Cha mwisho, guess what? Boom. A microphone. This is for you guys. This one is for you guys. Na struggle sana wakati wa kuedit kwa sababu hii ameniambia wakati ameleta alifungua ili kucheck. Si unajua sisi Upo dukani unalipia kitu, ukifika nyumbani unafungua box, unachana makaratasi, unachana nini, kumbe kuna kipande cha sabuni. So alinipa maelekezo wakati nimeenda kufungua mlango hapa, akasema amefungua this one ili kucheck kabla hajaondoka dukani. So hatuna haja ya kuunbox makaratasi sijui nini, alifungua kule kuangalia. So this is mic. Zinakuja hivi. Yes. Oops. Too many steps. Sasa sijui nitakaje, nitajifanyaje. What is this? Sijui nishikeje. Pesa. This one kwa ajili ya kuchaji. Ili tuwe na uhakika, ngoja tufungue. Yeah. The USB as I thought. So guys, da, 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 da. I think hiki kama nini kishimo cha
Why are you doing this?
Chaja yako ni type C, then you can go ahead and use this too. Unachomeka hii kama ni type C, na kama you are using iPhone, I think kuna hapa this, nimeangalia hapa tu, so you can chomeka link and boom. Na hapa kuna this button kwa ajili ya kuwashia tu. Okay, kiwasha inawaka, unaiona there. Pengine sijachomeka kwenye kwa ajili ya kutumia. So guys, those are stuffs ambazo niliagiza zinunuliwe na msaada umefanyika na vimefika. So guys, nafikiri hapa ndo mwisho wa video yangu ya leo. Thank you guys for watching my videos. Kama wewe ni subscriber wangu, nashukuru sana. Love and support. Thank you so much. Thank you so much. You are a returning member. Thank you so much for passing by and return to this channel. Please, unaweza ka like this video, comment na kushare. Asasa juu ya lile wigi ambalo nimetengeneza pale. Tell me, nimekosea wapi, nimepatia wapi, ili niendelee kuboresha yangu wasiwe wanakasirika, niendelee kuwafurahisha. Wewe ukinishauri itakuwa great. So thank you guys for watching. See you next time on another vlog. Bye.